Mingi mada ya uzazi na mpango imekuwa ikichukuliwa kuwa chukizo miongoni mwa jinsia ya kiume katika ardhi ya Wamasai, lakini sasa baadhi ya wanaume kaunti ya Kajiado wanafahamu umuhimu wa upangaji uzazi licha ya imani za kitamaduni na hadithi ambazo zimezunguka jamii ya wafugaji. Tupate habari hiyo.
Mimi ndio vijana sisi tumezaa hapa, na wakati hiyo ilikuwa watoto wanafuatana, tuseme hata mwezi 9 tu mama anaanza kupata mtoto mwingine, na ameanza kupata mafunzo, lakini akakuja kujua. Lakini wakati hiyo ilikuwa ni Mungu tu, kwa sababu wakati hiyo masomo haijaiendelea zaidi. Kwa hivyo watu wengine hajajua kama anaanza kuja kupata hii shida. Na wakati hiyo uchumi wanajua wakati hiyo chakula nakula tu ile ile amepata, lakini kuanzia saa hii imekuja kujua kama mambo ni imekuwa ngumu, masomo imeingilia na chakula imeanza kukua bei ya juu, mpaka sisi amekuja kujua kumbe imekuwa hata ameshindwa kusoma kila mtoto lile limepata, amekuja kushindikana kusoma wote. Kwa hivyo mimi naungana na hii mambo ya kupanga uzazi, nawaambia vijana wetu aweze kujua mambo yamebadilika, ameenda kombo kabisa na ile mpango wa kitambo. Kwa hivyo nimeona kupanga uzazi ndio muhimu, kupata watoto na uweza kupata chakula kutosha na kupata masomo kutosha.
Kuhusu family planning tumeona ina faida sana, kwa sababu ukifanya family planning ni mzuri sana kwa sababu ya hii kazi ya kuzaa watoto wengi, mtoto mwingine akiwa na miaka 1 unazaa mwingine, tumeona ni hasara sana, kwa sababu watoto wanakuwa wengi, unashindwa kuwalisha, unashindwa kupeleka shule. Lakini tulipopata family planning tumeona ni faida. Juu kufanya family planning unakaa mwezi miaka 5 ama miaka 10, mtoto mwingine apate nafasi ya kwenda shule kitambo uzae mwingine, ule mwingine amepata nafasi ya kwenda kukua kidogo. Kwa hivyo nimeona family planning, tumeona ni faida kwetu juu imetusaidia sana.
Naam, wa.